Binti zenu wameharibika, wanavuta bangi, hawataki shule, wamekuwa kama vichaa.
There are people you blame your daughter has been destroyed and they smoke weed, they don't want school.
Sio binti, kuna nyota imeibiwa, kuna mahali amepelekwa.
It's not a lady. There is a star that is stolen. There is a place they're taken.
Shetani anaangalia stars, anaangalia mabinti wenye nyota.
Devil looks at the stars. He looks at ladies with stars.
Atawatafutia mwanaume, atalala na wewe, atachukua nyota.
And he search for a man to sleep with you and take your star.
Atatafuta kijana ambayo you admire, unataka kijana mzuri, black fulani hivi, ana six pack, ana ndevu fulani, anakuja huyo huyo chuoni, lakini nyuma yake amewekewa spirit ya kuja kuharibu destiny yako.
Look for you that you admire and you want a good youth, black, and he has six pack. He has such appearance. The same one comes to the university. Behind him is a spirit to destroy your destiny.
Narudia tena, kama kuna mtoto wako wa kike ameharibika au mtoto wa kiume ameharibika aliyetoka kwenye uzao wa tumbo lako, haijalishi ameharibika mpaka kiwango gani, siku moja katika nyua za Bwana ni sawa na siku 1000.
I repeat, if there is your female child that is destroyed, or a male child that's destroyed, that come from the offspring of your womb, it doesn't matter how they are destroyed. One day in the house of the Lord, it's like 1,000 days.
Atarejeshwa wiki hii kwa jina la Yesu.
They'll be returned this week in the name of Jesus.
Hii ni Haleluya TV. Hii ni Haleluya TV. Tunapatikana kwenye Azam TV Other Channel. YouTube andika Haleluya ya Kiswahili kisha malizia na TV. Instagram, TikTok,
Kusoma, kuna watu walikuwa na akili wanakuwa wa kwanza darasani, lakini hawakufika chuo kikuu.
To read. There are people so bright as first class in the class and never.
Facebook na X kote kwa jina moja la Prophet Rolinga.
Watu sahihi wa mwilini wanavutwa na nguvu sahihi ya rohoni.
The right people in the flesh are drawn by the right power.
Sikiliza pia Haleluya FM kupitia Radio Box. Utabarikiwa.
Kuna nguvu ndani
There is power